Mbunge wenu na amenipa salamu maalum, Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, ameniambia niwape salamu. Anawathamini sana ninyi wapiga kura wake. Kweli nawahakikishieni, amenituma niwasalimieni. Atakuja, nitamwambia mna kiu ya kumuona. Haya, poeni basi kwanza. Haya, poeni sasa. Poeni sasa. Mama Samia hoye. Sasa nisikilizeni niwaambieni. Wafanyabiashara hoye. Kazi kweli kweli. Kwanza niwahakikishieni ya kwamba hakuna mwanadamu mtimilifu. Nitakuja naye mimi hapa kuja kukagua ule ukuta pale. Niendelee? Haya, asante. Basi nipokeleeni salamu zake tu kwanza. Salamu si mzigo jamani. Wafanyabiashara hoye. Kwanza nikubalieni kwamba salamu si mzigo. Nisaidieni kuzitua basi. Kwa hivyo ni ubebe tu. Sasa si mabega yatachoka haya. Sasa hapa Pugu mnadani ili eneo la ardhi lilikuwa hekari 1900. Miongoni mwa wafanyabiashara wanaotoka huko, watani zangu Wasukuma na Wanyamwezi wakileta mifugo yao hapa, wakavamia vamia humu, mwisho wamekuwa wenyeji na wao. Na siku hizi wameanza kuzungumza lugha ya Kizaramo. Na hisi wamepata mabibi wa Kizaramo. Maanake hapa ni Uzaramoni. Sasa tumepita hatua nyingi za kutaka hawa waliovamia warasimishiwe, kwa sababu kwa majumba yaliyokwisha kujengwa haiwezekani tena kusema tutawatoa. Na kazi serikali ilifanya nzuri. Kwa hivyo wanachotakiwa wale ni kuichangia serikali wapate na hati zao. Anayelisukuma jambo hilo ili wananchi wake hapa muweze kupata hizo hati ni mtoto wenu Jerry Silaa. Haya, mnasemaje? Mimi nina hofu, nisikilizeni kidogo. Mimi nina hofu. Mimi nina hofu akisikia maneno haya asije akarudi nyuma. Sasa mimi ninawashauri, alafu nyie katika vikao vyenu mtajadili kidogo, lakini chukueni ushauri wangu huu hapa. Funikeni kombe mwanaharamu apite. Alafu kwetu tunasemaga maneno, mtoto akishazaliwa hivyo kitanda hakizai haramu. Kwa hivyo mimi nawashauri ya kwamba pokeeni hizi salamu na yeye asije akarudi nyuma. Mimi nitampa ushirikiano ili kulikamilisha lile zoezi, na wananchi wa hapa mlioko ambao na ninyi wenyewe mnalala humu humu katika majumba yaliyokwisha kufanyiwa tathmini, yanafahamika nao yanajulikana, mupate kufanya urasimishaji, muweke fedha zile ambazo mtatakiwa mlipe, mupate hati zenu, muishi kwa amani na utulivu, mkiwa na mikopo ya benki muweze kuipata. Na mimi ninavyomjua Jerry kwa namna anavyolisukuma, ni mimi nikishaidhinisha katibu mkuu atawapa hati haraka sana hawa ndugu zake wapiga kura wake.